Hiyo. Yaani ningeichalazia kwa sababu Hadija mimi namjua ana kilanga, na siku zote mwenye kilanga akaliwi matanga. Hadija, hichi ndo saizi yako, kwa sababu ulikuwa unalendenda sana wewe mtoto. Unakaa ni wewe muda wote umekaa roho juu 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 juu, mambo ya wenzako unawekea roho juu. Wewe ukamsaidia yule mama kwa wema gani? Hakukutimua kwake wewe, kisa anakwambia wewe bado unaendelea kuloga. Kaa fikiria wewe, usikae unakaa roho juu juu kama unalishwa tambi. Kitu gani?
Bana, mambo vipi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Kama kawaida channel hii ni kuletea matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Leo tupo na Mama Salama. Huyu ni mama kutrendisha. Hatuwezi kupata habari bila kupitia kwa huyu mama. Leo bana ametuita. Hatujui ana jambo gani, twende tukamsikiliza anataka kutuambia nini. Mama Salama, mama shikamoo.
Marahaba, vipi?
Ah, sisi wazima, vipi wewe?
Niko poa.
Unaendeleaje?
Fresh.
Uko poa? Naona leo una furaha kama yote, sijui kuna jambo gani leo.
Sijai kuwa na baya mimi. Mi yani muda wote ni full mizuka tu.
Lakini ya leo imefurahi sana hii.
Ah, nafurahi kwa sababu Hadija kile kilanga chake kimekuwa kama cha mwananyang'iti. Kilanga kile kimemng'ang'ania yule mtoto sasa hivi hadi kutembea afanya kubebwa. Lile guu limekuwa guuni. Guu lile yani guu moja matata.
Hadija huyu.
Hadija huyo. Sasa hivi kuonekana amekuwa adimu kama Juma. Maana alipoenda yani Juma na hisi sasa mimi ninapoona tena kama uchawi huu tena naanza kumgusa gusa mama mkwe wake. Simuelewi. Maana naye sasa hivi Hadija hatumuoni, ila tunasikia tu ukipita huko dirishani kwao kwa nyuma, kama kawaida yangu mimi mzee wa kupita chocho kwa chocho. Unasikia tu maumivu ya kuugulia miguu, miguu, miguu. Eka eka. Bwana watu wanaweza. Ah, waganga fundi. Mimi sio maana nawaambia Mungu ana mambo yake. Amna Mungu hamtaki mtu apate baya. Ila huyu mganga alomtengeneza Hadija nampa big up. Bwana kamtenda, kamkomesha. Yaani ile kulendenda lendenda, kuongea ongea umbea umbea wake usiokuwa rasmi, kuchujisha vitu vya watu. Mimi nachujisha vitu vya kweli. Sasa yeye anachujishia mpaka mizimu. Wewe unamuelewa mtu wa design hiyo? Mizimu kabisa yeye anaichujisha. Tena anaichujisha live. Sasa mizimu hainaga baya. Ukichujisha na wao wanakuchujisha. Sasa hivi Hadija anaugulia. Hiyo ndo trending inayoendelea mtaani kwetu. Hadija yuko hoi, miguu imejaa. Kifuatacho atakijua yeye na wazazi wake.
Lakini mara ya mwisho tulimkuta akiwa kidogo miguu ilikuwa inauma, lakini sio sana. Vipi saizi kwamba hali imegoma kabisa?
Hali imegoma kwa sababu mpaka saizi haijapata suluhu. Naona mama yake pia naye labda anahangaika, labda akachemka, sijajua. Kwa sababu sijapata nyepesi nyepesi kuhusu mama yake. Ila hali imegoma. Ananungunika tu ule mtoto, analia tu. Yaani aheka eka.
Ah, Hadija anayemfahamu mimi sio Hadija wa kulia. Hadija ni mtu mwenye uwezo wake yule mtoto yule, au saizi uwezo umegoma kabisa?
Hili naona bwana andazi limekuwa gumu. Kwa sababu hili limemshinda kabisa. Yaani hili limemshinda, hili linamsononesha, hili linamuumiza. Kwa kweli nikimwangalia mimi, hata mimi nikimwangalia jinsi ninavyoona mpaka saizi na utoto wake wa mizimu kachemka. Kwa sababu tangia hiyo lini mpaka leo yeye bado ana maumivu ya miguu. Kwa mujibu wanaoenda kumchungulia chungulia wanasema kama imeanza kuvimba. Kwa hiyo hapo atajijua mwenyewe na maisha yake. Ila bwana trending ndo hiyo, Hadija yuko hivyo, hali ishakuwa ngumu.
Kwamba awamu hii umeshindwa kumchungulia au wamebana kabisa milango?
Mimi nawashaga tu data zangu kwenda pale kwao, kwenda pale alipo yeye mimi siwezi. Na afu hata Hadija mimi tangia kipindi kile nilimchukia, kwa hiyo sinaga ukaribu naye. Bora hata ingekuwa Latifa yupo, labda ningesema ningepitia Latifa. Na Latifa angekuwepo pia ningepata nyepesi kupitia Latifa huyo huyo. Kwa sababu Latifa na Hadija ni wana undugu wao na urafiki wao kuingia na kutoka. So ule wa kung'ang'aniana, unaingia unatoka, unaingia unatoka.
Ah, sasa hii imekaa vipi na mama yake mwenyewe, kwa sababu hakuna usiolijua hapa mtaani. Mama yake mwenyewe amechukulia vipi hili suala la mwanaye kuona anaumwa, kwa sababu ndo mtoto mmoja tu anayemtegemea?
Mzazi kama mzazi ninavyojua lazima aumie. Hamna mzazi anaweza kufurahia hili. Ila sasa yeye anaumia na kati anajua madhara aliyofanya mwanae. Kama mimi kwa ushauri wangu kwa mama Hadija ningemwambia labda arudi kwenye mizimu akaongee nao. Labda sosi imetokea kule. Akishaona kule labda mizimu imekataa, sisi hatujasababisha hilo, ndo ajue mizimu itamsaidiaje.
Za ndani ndani nasikia mama Hadija anataka kwenda kule. Kaambiwa kuwa chanzo ni baada ya kumsaidia mama mkwe wake, ndio maana unaona mwanaye anateseka vile. Kwa hiyo mwenyewe amesema anarudi kule. Hauoni kama kuna mambo yanaenda kutokea sasa mengine sasa zaidi ya hayo tunayoyaona sasa hizi?
Anarudi kule inamaanisha kwamba Mama France naye akae tayari. Maana kama kurudi kule kama jambo limesababisha na kumponyesha mama mkwe wake, kwa hiyo hapa kidudu mtu Mama France basi. Alafu Mama France naye sasa hivi ananikera. Anishirikishi wala anitrendishi, hapo ndo anaponichosha mimi. Na kati ananijua mimi ndio kila kitu. Kibampani kibampaya. Mimi ndo natakiwa kila kitu aniambie. Bwana 1 2 3. Yeye ananificha mimi. Mbona atajuta? Yaani na kama amenificha mimi, hasa trend atakayoipata yeye, mateso atakayopata yeye, sijui atakuja kulia na nani.
Naona nataka kuachana naye kabisa.
Kuachana naye siwezi kwa sababu anawabutua maadui zangu. Ila sasa kwa nini aniambii? Anakosea. Atakiwa aniambie bwana mimi kule Hadija nishamtengeneza. Afu aone mimi nivyo ningeitrendishaje hiyo. Yaani ningeichalazia. Kwa sababu Hadija mimi namjua ana kilanga. Na siku zote mwenye kilanga akaliwi matanga. Hadija, hichi ndo saizi yako. Kwa sababu ulikuwa unalendenda sana wewe mtoto. Unakaa ni wewe muda wote umekaa roho juu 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 juu, mambo ya wenzako unawekea roho juu. Wewe ukamsaidia yule mama kwa wema gani? Hakukutimua kwake wewe kisa anakuambia wewe bado unaendelea kuloga. Kaa fikiria wewe, usikae unakaa roho juu juu kama unalishwa tambi. Kitu gani? Mtoto mdogo.
Na alifanya kwa lengo la kumsaidia tu, anasema roho ya upendo bana haitengenezwi ila inatokea moyoni. Kwa hiyo alifanya tu kwa lengo la kumsaidia kwa sababu Hadija ana roho ya upendo, anawapenda binadamu wenzake.
Ana upendo babu we. Hadija ana roho ya upendo, na roho ya upendo gani? Yule kafanya vile kwa sababu mama mkwe ashaanza kuchachamaa, Juma haonekani. Mwanae anamuuliza uliza Juma kampeleka wapi, kamficha wapi? Ndio yeye sasa pale kujionaka na mzibaje mdomo huyu bibi. Akamtoa yale manyonyo. Lakini walitakiwa yale manyonyo yule bibi ndio ilikuwa saizi yake na yeye. Yaani yale manyonyo yalitakiwa yanamfaa. Kwa sababu yule bibi anasumbua kumbe mtaani. Sisi tulikuwa tunajua tu trending ndogo huko kwenye kanisani. Kumbe huku wanaoliana moyo wako wengi, wasiojua waganga wako wengi, wanatamani wampige juju. Ila sasa wamemshukuru Mafransi. Yaani Mafransi sasa hivi huko mtaani yeye Charlotte. Watu wanamkubali kishenzi kwa sababu kamtengeneza, kumbe alikuwa hachukui hata wa mmoja. Alikuwa kama kibiliti kiwembe, akipita anachanja tu, anachanja tu, anachanja tu. Kwa hiyo alivyompa yale maziwa alikuwa amemtuliza lile wenge
Kwa hiyo kwa upande wenu, kwa upande wa majirani, kwa upande wa wanajamii wote wamefurahi kuona ile tukio alilofanyiwa Mama Latifa.
sana tu. Amini kwamba sababu Mama Latifa, wewe ushakuwa mtu mzima, kwa nini ukaenda kutembea na ule mtoto wa watu? Kwa hiyo Mama France kimemuuma. Na kwa sababu kimemuuma, Hadija akaingilia kati. Alichokifanya Mama France kanikosha. Huyo bibi anayesema anaenda huko sasa, na mimi Mama France kanificha, ila mimi hili naenda kumtrendishia. Naambia sasa kaa tayari. Mama Hadija kashakwea huko. Anaishi na wewe. Sasa kifuatacho kuhusu wewe utakijua.
Kwa wakae tayari.
Akae tayari.
Bana, sisi tunasubiri tu ujio wa Mama Hadija tu tukapigania hata story mbili tatu kwa sababu yule mama hajai kutuficha. Lakini kwa vile yupo Mama Salama, kila kitu kitakuwa wazi tu kwa sababu uwepo Mama Salama bana, hatujawahi kukosa habari yoyote vile. Sasa Mama Salama, unawaambia nini mashabiki zako?
Mimi nawaambia tu wale waliomjua Mungu, hebu muwaombeeni hawa watu. Na mimi nikiwa mmoja wapo. Kila siku nawaambia nitoeni kwenye ushirikina mwezenu. Sio kupenda ila ndo nishanogewa huku, sielewi, sipigii nacheza. Sasa nyinyi mkinisaidia, mimi najua mimi natoka. Ila fanyeni, nendeni kwa miungu wa ukweli, sio wachungaji wa michongo, achaneni nao. Oh.
Kwamba kuna wachungaji wa michongo.
Mimi mwenyewe narudi kwenye dini yangu siku sio nyingi, ila bado naendelea kumtafakari naye mchungaji wangu, kuta anatusomba somba, kumbe na sisi ndo wale wale. Yaani sasa hivi ile Nakumbusha lipo kwenye Biblia kama sikosei. Itafikia mahali utatokea manabii wa uongo. Ndio sasa hivi tu ipo. Na maana jamani, hali ishakuwa mbaya. Nisaidieni. Nitafutieni mchungaji anayejielewa na mwenye kumjua Mungu kweli. Mimi nije nipige naye maombi, nitoke huku nichome vidawadawa vyangu, maana mimi ukiingia ndani kwangu kama ingekuwa ni duka la madawa basi pale pharmacy kuu. Na dawa mimi mpaka zingine nimezisahau kuzitumia hapa. Mwingine na dawa mpaka mganga mwingine mpaka nasahau kuoga dawa zao. Yaani kwamba zilivyo nyingi. Na kuna saa napagawa mimi nikiona stress zangu za maisha ya kuoga na kunywa, ya kunywa na oga. Yaani leo napagawa mpaka na mix dawa nachanganya. Kwa hiyo nisaidieni, kuna saa navurugwa.
Bana mtazamaji, ipo siku tutakuja kupiga story na Mama Salama juu ya swala hili, maana inaonekana hao manabii wa uongo na ukweli wanawafahamu sana. Unaweza kuta Mama Salama, hebu turuhusu kidogo, siku moja tutakuja kupiga story na yeye kuhusu hao manabii wa ukweli na uongo.
Tutapiga, ila sasa ikitrend mara bu nabii kaona mimi sijaisha mimi. Nabii anaweza kaenda Nigeria. Oh, washangaa unapigwa kitu sio cha kupoa.
Shehe kutokea kabisa.
Amini kwamba mzee wa Bwax.
Bana mtazamaji bana, ipo siku tutakuja kupiga naye story kwa sababu Mama Salama hajawahi kutuficha kitu. Endelea kuwa pamoja nasi, asante.